Kenya Kwanza na ya kaunti kuzingatia kuwawezesha kuishi maisha ya kikawaida. Kulingana na mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Changamoto Mbalimbali tawi la Busia, Metrini Wanyama, amesema kwamba changamoto ya mawasiliano ni kikwazo kikuu katika kuajiriwa kwa watu wa changamoto za ulemavu licha ya hao kuhitimu katika nyanja mbalimbali za elimu. Aidha, Wanyama ameitaka serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kutatua swala hili ili kuwa na nchi endelevu.
Wengi wanadidimia kimaisha, hawawezi tafuta hata kazi. Kuna mmoja nimekuja naye hapa, umeona amesoma hata ameenda mpaka university. Ni kwa sababu kutoka nyumbani alikubalika, wazazi walimkubali na pia akajikubali.
From 2018 up to now, I'm not yet employed by the government. I'm yet employed by the TSC. So if I'm not feeling happy about that, meaning that the government is oppressing us because of the disability. We are learning well, but later we can't get the job. So please, the government, try and listen to the deaf, listen to the persons with disability and help us.
Mnafaa kukuwa mnajua sign language kwa sababu is one of the four languages in our constitution. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa anajua na make effort ya kujua.